Umeolewa juzi tu unaanza urafiki na mtu ambaye ameolewa mara ya kwanza ameachika, ameolewa mara ya pili ameachika, ameolewa mara ya tatu huko ameachika. Huyo rafiki atakushauri nini? Alafu mume wako anakuambia bwana, urafiki na yule fulani simtaki. Oh, utaki urafiki kwa sababu unamtaka wewe. Hivi wewe, hivi wanawake ndoa mnazichukuliaje? Mbona ndoa mnazichukulia kiwepesi hivyo? Hivi mwanaume anavyokuambia kitu fulani, hichi sikitaki, hiki nakitaka, mbona mnakuwaga mnadharau? Yaani mwanaume akishakuoa ni kama baba yako mzazi. Anataka, yaani ulivyokuwa unamheshimu baba ndivyo unavyotakiwa uje umheshimu, kwa sababu majukumu ya baba yako kayabeba yeye. Tena ameongezewa na jukumu la ziada huyo. Kwa nini unashindwa kumheshimu? Sitaki urafiki na fulani, jirani yangu huyu sitaki urafiki naye, mimi ndo nimekuoa, mimi ndo ninaishi hapa, mimi ndo naelewa majirani, mimi ndo naelewa wapangaji, mimi naelewa. Wewe unafika umeolewa siku moja ya pili tayari mama fulani, naomba sijui fulani, sijui nipo kwa fulani naongea. Mume wako anarudi ndani haupo, nipo kwa huku napiga tu stori na jirani, nisiongee na majirani. Sijui wewe mume wako kashasema sitaki, unachoshindwa kumheshimu ni nini? Siku mbili ameshakwambia haya, mwanaume huyu alikuwa anaingiza aina hiyo wanawake design, unaanza kufura, ndo ulichokuwa unakitaka. Unaanza kubeba mabegi unaondoka, tayari ushajitia dosari na wewe umeolewa umeachika. Acheni kuondoka kwa ume zenu kwa sababu ya masuala ya kijinga. Lakini